Tanzania, Tanzania.
Wewe Brown wewe. Tulia bwana.
Kibe mtoto mdogo.
Piga ile tazama ramani.
Tazama ramani utaona nchi nzuri.
Au sawa.
Sauti ngapi nana?
Ulikuwa unazingatia. Shule ya msingi au?
Ndio, nimependa sana wakati naanza kupiga ule ubeti wa kwanza kabisa wa Tanzania Tanzania bila kusimamishwa na nana hapa, ningeendelea mpaka mwisho.
Ulikuwa kwenye kodi gani kwani?
Ile si unajua hatuwezi kufanana, mambo haya ni vipaji. Kibe, umeonesha uzalendo wa hali ya juu, umesimama kikakamavu, umebana mikono. Hiyo ndio kitu inayotakiwa kwa kijana wa rika yako. Karibu sana bwana TAIFA Stars leo vipi?
Leo timu ya taifa ya Tanzania TAIFA Stars itakuwa kazini kunako kuianza ile kampeni ya kuisaka tiketi ya kwenda kwa fainali za michuano tofauti barani Afrika, fainali za AFCON kwa mwaka 2025 ambazo zitafanyika pale nchini Morocco.
Yes.
Unajua fainali hizi zilianza mwaka 1957, muda ambao Ghana ndo alikuwa anapata uhuru, kwa sababu wao ndio taifa la mapema kabisa. Baada ya pale ndo akaja na hii idea ya michuano ya AFCON ambayo inajumuisha mataifa huru barani Afrika.
Yeah.
Sasa Tanzania ipo kwenye kundi H, kundi H ambalo lina DR Congo ambaye pia ana ndoo ya michuano hii ya AFCON, lina Guinea ambaye mafanikio makubwa kwa upande wake ni kumaliza kwenye nafasi ya pili. Ethiopia ambaye pia si kinyonge, watu wanaweza wanamchukulia poa, lakini Ethiopia kashawahi kuchukua ndoo ya michuano hii ya mataifa huru barani Afrika. Inawezekana labda kwa kipindi hicho yalikuwa yashiriki mataifa mengi, lakini ashawahi kuchukua. Tanzania yupo pia pale, lakini hiyo historia yake kubwa ni kwenda kunako michuano kwenye eneo la mafanikio kunako michuano hii ya AFCON. Tofauti sasa kwenye ile kundi hadi hivi sasa, maanake DR Congo ndo anapewa nafasi kwamba huyu bwana DR Congo, Guinea au moja kwa moja ndo wanapewa priority, kipaumbele. Lakini ukija huku chini ndo wanakuja Tanzania na Ethiopia. Ethiopia ambaye kila mtu anaamini kwamba ili ndo taifa ambalo litaenda kugawa point kwa watu wote. Kwa sababu hata mashabiki wengi wa soka hapo kwetu nchini Tanzania wanaamini kwamba Stars inabidi achukue pointi 6 kwa Ethiopia. Japo sasa kwa siku za hivi karibuni mpira wa miguu umebadilika sana. Yanaweza shangaa kuna surprise inaenda kutokea, akaenda mtu ambaye hujampa kabisa nafasi. Bwana Tanzania ameshacheza hata na DR Congo alisimamisha shilingi. Tanzania anaweza akacheza na Guinea akasimamisha shilingi, lakini mwisho wa siku yale wanazungumza ni mambo ya mpira wa miguu. Sasa kuelekea game ya leo ipo wazi. Tanzania ndo anapewa kipaumbele kikubwa zaidi cha kwenda kushinda mchezo.
Yeah.
Lakini ambacho kitatokea dakika 90 huwa inategemeana na makocha wa pande zote mbili wanaicheza vipi game, kwa sababu nje ya uwanja yapo ambayo yanazungumzwa, lakini watu wanaandaa timu. Washangaa huko Ethiopia amekuja ameuma meno. Lakini hii haiwezi kuepeka kwamba Ethiopia kwenye mechi ya leo atakuwa anacheza kama second team. Siwezi kusema kwamba nitamuona Ethiopia ambaye anaweza kaenda kudominate game mbele ya Stars, hapana. Namuona Stars ambaye anaweza kaenda kudominate game, lakini mwisho wa siku matokeo inabidi sawa wakatili. Unajua kuna vijana wengi sana ambao wamepewa nafasi kwenye timu ya taifa ambao wana deni, na deni ambalo inabidi wakalilipe ni kwenye imani ambayo inaenda kupewa kama siku ya leo.
Ndio.
Chochote kinaweza katokea. Hiyo itakuwa ni saa 1 kamili jioni, Tanzania nafasi ya 113 kwenye viwango vya ubora wa soka duniani mbele ya Ethiopia ambayo ipo nafasi ya 143 kwenye viwango vya ubora wa soka duniani kwa mujibu wa FIFA.
Si tunasubiri baadaye mifyonzo na migunu.
Sasa Tanzania 2010 pale nchini Afrika ya Kusini. Pale Afrika ya Kusini 2010 Waafrika wengi waliondoka na majonzi. Waafrika wengi waliondoka na mifyonzo.
Yeye.
Kutokana na kile ambacho wanaamini kwamba wanaenda kwenye hatua nusu fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa mwaka wa 2010. Kwa nini waliondoka na majonzi? Ni kwa sababu ya mchezaji Luis Suarez ambaye kwenye game ile na Ghana mwanetu alienda alinawa mali. Yani kuanzia pale sasa shughuli ikabidi iende hadi changamoto ya mikwaju ya penati, ndiko ambako Ghana alienda kupoteana. Asa jana rasmi mchezaji Luis Suarez ametangaza kwamba anatundika daluga kwenye upande wa ngazi ya timu ya taifa ya Uruguay. Yani nje ya matukio mengi alionayo jamaa yetu kung'ata-ng'ata.
Ndio.
Unajua Suarez alikuwa anang'ata sana. Yani hilo ni moja ya jambo lake. Alimng'ata jamaa moja hivi beki Chiellini, alimng'ata mwamba moja anaitwa Ivanovic, alimng'ata, lakini kubwa zaidi wa Afrika wanamkumbuka kwenye hili la kuabania mali ambayo ilikuwa inaenda kabisa, mwanetu akisema acha niwe mbuzi wa kafara.
Na sikuwahi kuona au sina kumbukumbu ya kwamba alituomba radhi. Lile tukio alituumiza wengi sana.
Nani alikuumiza?
Kipindi hicho hasa mimi ndo kindaki ndaki.
Ulikuwa kindakindaki wa Ghana?
Mambo ya mipira haya bwana wewe.
Na mwanetu anatundika daruga kwenye timu ya taifa akiwa amecheza michezo 142, mabao 69. Anatundika daruga kwenye timu ya taifa akiwa ndo mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Uruguay, umri wa miaka 37.
Mapema kabisa.
Israel Patrick Mwenda anasema ana pesa ya kula misimu minne hata kama asipofanya kazi ya mpira.
Anatutisha yule bwana mdogo.
Yaani ana pesa ambayo yeye akiangalia kwenye system yake, benki yake imenona miaka 4.
We Jongo.
Dogo apunguze majigambo, majigambo apunguze.
Hawa kina Mwenda hawa si wanani hawa?
Wabena furu sio watu wabena.
Hata majengo wapo.
Israel Patrick Mwenda, hii ni kutokana na issue ambayo inaendelea kwa sasa baina yake na klabu ya Singida Black Stars, kwa sababu Singida Black Stars wamempatia masaa 24 aende kambini.
Ndio.
Kama si kwenda kambini basi alipe shilingi milioni 500 za kuvunja mkataba.
Yes.
Yeye anasema kuna sehemu amehujumiwa. Simba wamekubali Lameck Lawi acheze Coastal Union, wao waingiziwe chao. Azam na Dabo ndoa imeisha, Ibenge kwenye 1 na 2 kwenye tetesi.
Wewe.
Kibe, kwa hiyo leo umesema kuna chance kubwa ya Taifa Stars.
Yani leo hii ila.